Na nilikuwa ninasema tena mtoto kama alivyosema baba, mtoto anapoanza shule lazima tumwambie kwa nini anaenda shule. Inawapa ile kuwa makini. Alafu hakikisha unakagua daftari zake na unaangalia na tarehe, sio tu kukagua.
Mhm.
Lakini pia hakikisha unamjua mtoto wako mwalimu wake wa darasa. Usisahau na walimu wote wale ambao wanamfundisha mtoto wako, fanya urafiki nao.
Mm.
Hata ukutana sokoni watakwambia mimi nilikuwa hata nikisema mama Yohana, yule mtoto wetu ni hivi na hivi, sasa mtoto wetu ni hivi na hivi. Kwa sababu una tabia. Kitu kingine, wazoeshe watoto kusoma vitabu. Wale watoto wetu walipokuwa nursery, walipoanza nursery walikuwa wanasoma, tulikuwa tunasomea vitabu. Walipofika darasa la kwanza wakawa wanasoma wenyewe. Na akisoma unasoma alafu anakuambia una comment. Baada ya hivyo wakawa wanasoma wenyewe na comment.
Mm.
Sasa walipofika shule nyingine ambayo ilikuwa ina library, tulikuwa tunapeleka library ya taifa. Kwa hiyo unachofanya lazima vitabu yule mkubwa mwingine viwili, mwingine viwili. Kwa hiyo kwa wiki kila mtu ana uwezo wa kusoma vitabu vinne. Na unapeleka, tunaacha sehemu moja library tunakabidhisha, sisi tunaenda mjini tunapeleka kwa Jumamosi. Kila Jumamosi tunapeleka. Kwa hiyo wana comment kwenye kile kidaftari kwamba amesoma. Kwa hiyo mama akawa amezoea, kuna watoto mmekuja na anawapenda. Kwa hiyo wana comment hivi sawa, wanasoma labda vitu vya samaki. Na sio vya darasani tu. Labda samaki mkubwa, samaki wa aina ya samaki, namna ya kupiga mswaki. Yaani vile vitu vya kuonyesha ya kupanua ubongo. Kwa hiyo tunakuwa tunahakikisha kila wiki wanasoma at least vitabu vinne kwa wiki. Pia tuwafundishe watoto jinsi ya kutumia pesa. Kwa mfano, walipokuwa shule ambayo haitumii pesa ni tusiwape hela. Lakini wakati fulani wakaenda shule ambayo unanunua chakula. Kwa hiyo nilichofanya, unaangalia bajeti ya shuleni kwamba saa 4 wanakula shilingi ngapi na saa mchana shilingi ngapi. Kwa hiyo nikishajua shilingi ngapi, walishajua kuponi ni ya hela shilingi ngapi, nampa kwa wiki. Ukimaliza Jumatano utajua mwenyewe. Ukibana ikipeleka, lakini ikitokea tena Jumatatu. Sio kila siku asubuhi na kutoa hela shuleni, siwezi. Na nikienda shopping tunapanga. I say leo unataka mtu maeleshi 30,000 na mkabidhi 30,000 hii hapa. Ikisha tunarudi nyumbani. Lakini uko na mtoto kachagua nani, unafungua pochi. Shilingi ngapi? Unalipa. Kwa hiyo hafeel chochote, unajua. Siku moja nikamshusha mtoto, na mtoto akasema mama usije na mimi, kila mimi bei imekuwa kubwa. Tuko kwenye mitumba kaa kwa hapo. Nikakwenda kama mtoto anarudi kwa rafiki yake. Nikaenda akasema mama, hawa watoto wanasoma uchumi. Nikamwambia sema hii sketi ilikuwa 25,000. Nimekuja kwa 10,000 amegoma. Sasa sisi tuna 8,000. Wakagoma kabisa, ikabidi nitoe 2,000 nijazie na 2,000 nijazie wakanunua. Nasema nini? Ukiwafundisha kwamba bajeti yao, hela yake akijua ni ya kwake, anai bajeti. Kwa hiyo uwafundishe watoto kama mmetoka mnaenda kununua vitu, hata kama ni shopping, muwe mmepanga nyumbani kwamba shopping ya leo ni haizidi 50,000. Au shopping ya leo ni 100,000 au ni 30,000. Kwa hiyo unapotumia tena kama wa sekondari wala usishike. Unampa anashika mwenyewe.
Mm.
Mtu yuko form 1 unashika, ngombe 30,000 yako hiyo. Hata tulipokuwa tunasafiri, tunaenda Dubai, dola yako hiyo. Ukimaliza siku moja ukinunua yote simu haya, ukinunua suruali yote haya, utakachonunua. Ikisha siku ya kwanza utakao hotelini. Uweza kuendelea kufanya shopping. Lakini kwa hiyo utakuta mtu anaandika budget mara anafuta, anaandika mara, maana anataka ile hela itoshe. Lakini ingekuwa anatoa kwenye pochi, ingekuwa mama, nimeona kiatu, mama nimeona simu, mama nimeona hichi, kwa sababu anajua anatoa kwenye pochi. Lakini akishaitwa ya kwake, anaibajetia kweli kweli. Haya. Namalizia. Sawa. Jambo la pili na la mwisho, nilikuwa nasema kwamba hili linahusu wanawake. Hata kama sio wanawake wa hapa, lakini napenda kulizungumza kwa sababu nimeona ni weakness ya nyumba nyingi. Inaweza kuwa nyumba ya Kristo sio sana, lakini unaweza kuwa kuna mtu unayemfahamu. Mimi katika Biblia nikisoma nimeona baraka nyingi au baraka zote wanatoa baba. Tunashirikiana sawa, lakini sio tu wa kweli. Namuona Ibrahimu, namuona Isaka, namuona Yakobo. Sasa unaona Rebeka alilijua hili. Ni wakati nasema kwa sababu Rebeka alipoambiwa Isaka aliposema nenda kanitafutie chakula kizuri nikubariki, Rebeka alijua is not a joke. Anakwenda kubarikiwa Isaka, nani Esau. Alijua atambariki tu. Na itaka abarikiwe nani? Yakobo. Akafanya hila. Kwa hiyo baraka ya familia, baraka inatoka ile kwenye ule mtiririko wa Mungu, hatuwezi kumuuliza. Lakini baba anatoa baraka kwa watoto. Hatukatai mama anatoa baraka sawa. Lakini sasa hivi unaona nani kama mama? Umeshaona hivyo? Kila kitu mama, kila kitu mama. Kwa hiyo ule uzito wa baba kwenye familia unapungua sana kwa sababu ya hii. Sasa sisi tukajikuta sisi tunaingia kwenye mambo ya mitaani. Asikudanganye mtu. Baba akiwa na huzuni ni baba yake, hata kama yuko vyovyote.
Hata na weakness yote ni baba yake. Kwa hiyo mama, una uwezo mkubwa wa kuconnect mtoto na baba. Hata kama baba yuko wiki, unaweza ukaitengeneza. Lakini ukitaka, sisi wa baba, sio siri, sisi wa mama tu karibu na watoto. Ukitaka kumtengeneza akuone wa maana, unaweza pia, lakini kwa sana nani? Ya mtoto wako. Unataka mtoto wako abarikiwe, mconnect na babake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitoe mfano mmoja, wakati watoto wameshakuwa mateenager nini, siku mtoto alipoanza form 6, watoto wangu kwa kweli walikuwa, namshukuru Mungu, hata baba wakisafiri walikuwa wanisumbua. Alitoka shule ni shule, nyumbani anatoka siku ya Jumapili anaenda kanisani, alafu ndio kutembea. Lakini alipomaliza form 6 akasema sasa tunataka tutoke na rafiki zetu kale dina. Baba hajawahi kusikia tangu watoto wameanza kindergarten wanatoka usiku na kula chakula. Baba akachanganyikiwa. Akasema baba, sisi tumeshakuwa watu wakubwa, tuko form 6. Baba haelewi. Baba mwinjilisti anaelewa? Haelewi. Sasa baba akasema hii ngoma ni ya kwangu. Nilichofanya, mtoto baba hana furaha, anaona yule anataka kwenda na mtoto naye anaona kwa nini baba ananinyima. Nikaona hii nitaicheza. Nikamfuata mtoto, babake hajui. Nikamwambia, hivi unajua shida yote nini? Ni kwa sababu babako anakupenda sana. Na anapenda una future nzuri. Kwa hiyo anaona kama hautakuwa salama. Yaani shida yake ni ule usalama tu na future. Hana shida nyingine. Kwa hiyo ile pendo lako kwake ndio linasababisha hichi kitu. Kwa hiyo baba yeye hana shida. Ni ile tu anavyo. Yaani nikamuingiza mtoto, nikamweka sawa, nikamweka sawa, nikamweka sawa. Mpaka nikaona kanielewa, nikamwambia unajua sasa kilichobaki pale shosti ulijibu uliongeza. Sasa wewe nenda kule chumbani, nikamwambia tu baba nifanyeje? Nisamehe. Baba hajui kama mimi, kwani baba anajua leo ndo anajua. Kwani mwambia kwamba mimi ndio nilikwambia kama msamaha. Kwa hiyo baba hajui. Mtoto kaja kaja kaja. Ngongongo. Baba naomba unisamehe. Nini? Na tena mwingine mpaka akabadilisha namba wakala lunch Moshi. Ile issue ya kwenda kule nilikuwa na nini naona na nini. Ah, okay. Sema nini? Baba yake kafurahi, nakwambia kafurahi kama nini nini. Lakini mimi sikumwambia baba kama kule nimeenda kutengeneza.
Katengeneza.
Yaani ilikuwa ya kwangu hiyo. Lakini baba yuko happy na mtoto yuko happy. Nimeshacheza. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi hizo, kabla hujapata teenagers huwezi kujua. Lakini akishakuwa teenager lazima ujue kucheza hapo katikati. Yaani baba anafurahi na mtoto unatengeneza kwa ili kuondoa ule ukakasi kati ya baba na mtoto. Kwa sababu mtoto anaona mimi na haki na baba anaona lazima iwe hivi, inyoke hivi. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni kazi. Kwa hiyo wakati wote mama hakikisha mahusiano ya mtoto na baba yanakuwa mazuri. Na unaona sasa kwa sababu ya kile nilichofanya kujitahidi wakati wakiwa wadogo, kama amekosea lazima nimwambie kamwombe baba msamaha. Hiyo ilikuwa ni kazi. Yaani siachi. Nitamwongea mpaka nikisha nimeenda kuomba msamaha babake. Sasa unaona, kwa hiyo unafanya maisha ya watoto yanakuwa rahisi, wanafanikisha. Tuliposafiri tukaenda huko, baba akafurahi kweli. Mtoto yuko happy na baba kwa sababu mahusiano yao tangu zamani ni mazuri. Kwa unafika baba nini hata zawadi baba akapigwa hicho ya hicho, yani baba sasa mbona wewe umenunuliwa? Akambia ah. Kwa hiyo nikafurahi alipomfanyia babake, nikafurahi kwa sababu mimi akimfanyia babake nafurahi, najua mtoto wangu anatoboa. Sasa hiyo tu wamama wengi hawaijui. Yaani hiyo ndio ya kushikilia. Kwa hiyo hakikisha mama, na sio wewe kama unafanya vizuri, kama kuna mama wengine huko makanisani mwafundishe kwamba hakikisha watoto wako wanakuwa na uhusiano mzuri na baba kama walivyo na uhusiano na baba pia. Kama kuna shida ya watoto, hakikisha watoto wako uhusiano mzuri na mama, kama wengine ni opposite, lakini wengine naona wengi hiyo inakuwa hivyo. Anyway, nimemaliza. Mungu awabariki.